Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wa wafuatiliaji wa akaunti yetu hii ya ABALQAASIM Online TV YouTube. Asante kwa kuwa pamoja nasi na karibu tena katika kupata mwendelezo wa kisa chetu kile pendwa kabisa kinachojulikana kwa jina la Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya. Leo tupo katika sehemu ya 21 season 2. Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya, sehemu ya 21 season 2. Kabla ya kuangalia sehemu ya 21, ni vema kidogo tukajikumbusha pale ambapo tulipokuwa tumeishia. Jina langu naitwa Sheikh ABALQAASIM. Namba zetu za simu ni 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Kumbuka hii ni true story. 80% mpaka 90 ya kisa hiki ni true story. Sasa tuangalie mambo yalivyokuwa yanajiri. Katika sehemu iliyopita tuliishia pale ambapo Abrash amemuomba jini Sario aweze kumchukua mwanaye Jinsun na kumpeleka sehemu isiyojulikana, na akamwambia hii itakuwa ni siri yetu baina ya mimi na wewe. Pindipo tu nitakapotaka kujua mtoto yuko wapi, basi wewe ndio utakayekuwa unanijibu. Mchukue mtoto huyu kamfiche, ili mimi niendelee na mipango yangu ya kesi mahakamani. Sariu akamwambia nimekuelewa mkuu. Nini kiliendelea sasa? Na tusonge mbele. Naam, Sariu alimchukua Jinsun na kuja naye katika ulimwengu wa kidunia. Sariu alijiuliza maswali mengi sana. Huyu mtoto nikamfiche wapi? Kwenye mazingira gani? Lakini kwa bahati mbaya Sariu naye alikuwa na mipango yake ya siri. Mipango gani? Hebu twende tuone nini kilijiri hapa. Sariu alichokifanya, alikwenda katika hospitali moja pale Amana, hospitali ya Amana iliyoko Ilala, Dar es Salaam. Alipofika pale akaingia katika wodi ya wazazi ambapo alikuta wanawake wajawazito. Akaingia katika chumba ambacho kuna mwanamke mmoja ambaye ndio yupo katika hali ya kujifungua. Wakati ana push mtoto wake, Sariu alichokifanya akafanya mabadiliko, akamchukua yule mtoto wa kibinadamu ambaye amezaliwa, yaani yule mama yupo katika kupush, madaktari wanamsaidia. Sariu akawapumbaza macho yao pale, akamweka ule mtoto wa kijini, alafu yule mtoto aliozaliwa pale Sariu akaondoka naye. Ndipo madaktari hawakujua kama kuna mchezo pale umechezwa. Kwa lengo lake Sariu amkabidhishe mtoto yule kwa mwanamke huyu ambaye anajifungua hapa, amlee kama mtoto wa kawaida ili asijulikane wapi alipo. Naam, baada ya mwanamke yule ambaye alikuwa amejifungua kwa tabu sana na alipoteza fahamu, alipokuja kuamka, madaktari wakamkabidhi mtoto na kumwambia hongera, mtoto wako ni huyu. Lakini akimtazama yule mtoto alikuwa rangi yake haijulikani, yani weupe si weupe, njano si njano, yani mtoto ambaye hajulikani vizuri. Madaktari wakasema labda huyu mtoto atakuwa amezaliwa na maradhi fulani, tukamfanyie vipimo. Lakini kila wakimuingiza kwenye ultrasound na vipimo vingine kumtazama ule mtoto, hawaoni chochote, yani hawaoni damu kusoma katika vipimo vile, hawaoni hata maini ndani ya mwili, hawaoni hata moyo, yani kila wanachojaribu kukipima hawakioni. Madaktari wakagundua kwamba huyu si mtoto wa kawaida, lakini hawakumwambia mama yake, bali alimwambia tumemwona mtoto hana tabu, nenda naye, lakini baada ya mwezi mmoja urudi tena hapa. Kama kawaida ya wanawake huwa kila wanapojifungua kuna kipindi fulani huwa anarudi kuchekiwa afya ya mtoto, kwenda kliniki na mambo mengine. Kwa akamwambia kila baada ya mwezi mmoja huo unakuja hapa tunaangalia afya ya mtoto inavyoendelea. Lakini madaktari wakaandika rekodi kwamba huyu mtoto si mtoto wa kawaida. Sariu alimchukua yule mtoto wa kibinadamu wa kawaida akampeleka mahala porini, ndio akawa amemweka huko juu, na akawachukua majini wawili wa kike akawaambia mtamlea huyu mtoto wa kibinadamu. Kwa yule mtoto wa kijini analelewa kwenye nyumba ya kibinadamu, na huyu mtoto wa kibinadamu Analelewa kwenye nyumba ya kijini. Tusonge mbele tuone nini kinaendelea. Tutoke hapa turudi kwa kina Shukairia. Kama tunavyojua, Sanura amekabidhiwa kwa Shukairia. Shukairia ndio sasa mwenye dhamana ya kukaa na Sanura, na ukumbuke tayari Bi Hasnan ameshatuma majini wametapakaa dunia nzima, kila kona kumtafuta Sanura pamoja na mwanawe Jinsun ili waweze kuuawa. Sanura yuko chini ya mikono ya Shukairia. Shukairia siku moja akamwambia Sanura, leo nimejisikia tutoke out, twende tukatembee mahala rafiki yangu, unasemaje? Sanura akasema sawa, lakini mimi nimewekwa huku kwa kazi maalum. Je, tukienda kutembea huko nje hatutaweza kupata madhara yoyote? Sanura akamwambia, Shukairi akamwambia, upo na mimi wewe, changamka, hakuna kitu chochote kibaya kitakachokufika, we niamini mimi, twende zetu. Kawaida mzee Ahdali na binti yake Sanura na binti yake Shukairia wana magari ya kifahari sana, na yale magari huwa wanaweza kubadilisha wanavyojua wenyewe, wanayapata wapi mimi sijui, lakini wanapoamua kutembea katika safari za kawaida za kibinadamu huwa wanatumia magari ya thamani sana. Ndipo Shukairia akachukua gari akamwambia Sanura, endesha wewe gari, mimi nataka kukaa upande wa kushoto. Wakati wako barabarani wanaendesha, wanatoka zao Bagamoyo. Kumbuka wanatoka Bagamoyo wanakuja Coco Beach, lengo lao ni kuja kustarehe kidogo. Sasa walipofika pale mitaa ya Tegeta Tegeta hapo, ikawa foleni ni kubwa sana, gari hazitembei kabisa. Ndipo Shukairi akamwambia Sanura, hebu njoo ukae huku, acha mimi nije kuendesha. Sanura akamwambia, lakini tutachelewa sana kufika, angalia foleni ilivyokuwa kubwa. Shukairi akamwambia, bibi we, hebu njoo ukae huku kwanza nikuonyeshe kitu. Ndipo Shukairi akakaa katika steringi. Sasa akaanza kupita barabara ambayo gari zinapanda juu, yani gari zinakuja, yeye ndo anashuka nazo. Yani wao wanatoka Bagamoyo wanaelekea Tegeta. Sasa kuna gari zinatoka Kariakoo zinaelekea Bagamoyo. Kwa hivyo Shukairia akakaa upande wa barabara ya zile gari zinavyokuja huku juu na kutoka wao. Kwa hiyo akawa anazifuata gari uso kwa uso. Lakini ajabu iliyotokea, Sanura anachoshangaa anaona zile gari kama zinaingiana uso kwa uso, lakini zinapenya tu kama kivuli tu, yani haguswi Shukairia. Huku Shukairia anacheka sana, anamwambia Sanura, umeipenda hiyo? Sanura anasema, Shukairia, mbona sikuelewi, unafanyaje? Nini kinaendelea hapa? Sanura anamwambia, Shukairi anamwambia, tulia wewe, muhimu tunatakiwa tufike tunapokwenda, usiwe na wasiwasi. Mara tena alikuwa anaendesha spidi kweli kweli Shukairia. Mara njiani kuna trafiki, akaipiga mkono ile gari akaisimamisha. Shukairi akasema, ni nani aloweza kuiona hii gari? Huyu sio trafiki ya kawaida, ngoja tuweke pembeni. Gari ikawekwa pembeni. Ile trafiki akasogea mpaka karibu na kioo cha dereva, akamsalimia, akamwambia, habari yako binti? Shukairi akamwambia, nzuri, za kwako? Akamwambia, salama, unaenda wapi na spidi hii? Shukairi akasema, wewe ni nani? Yule trafiki akacheka akasema, unioni kwani mavazi nilovaa? Shukairi akasema, umeshajua kwa nini nakuuliza hivyo? Niambie tafadhali, wewe ni nani? Yule askari akamtazama kisha akasema, kabla sijakuwa mimi ni nani, niambie huyu uliofuatana naye ni nani? Shukairi akasema, huyu hakuhusu. Yule askari akasema, sawa basi, na wewe gari yako itahusika kuikamata, nitaipeleka Central. Shukairi akamwambia, Central unamaanisha trafiki, si ndio? Akasema ndio, lakini unajua ni trafiki gani nitaipeleka. Hii gari ina makosa, na mimi niko hapa kuwakagua watu kama nyinyi ambao mnatembea hivi, na nimeambiwa kwamba ukimwona mtu wa ajabu kidogo kama wewe, huyo mtu nimshughulikie. Kwa hivyo nachojaribu kukwambia tu, tugeuze gari twende na upataka mimi. Shukairi akamwambia, ingia kwenye gari tuondoke. Wakati trafiki anajiandaa kufungua mlango wa gari, Shukairi akaitoa gari kwa nguvu akaondoka. Yule trafiki akabaki amejishika kiuno tu anamtazama, lakini ameisoma pleti ya namba ya ile gari, akaituma sehemu husika, Akawaambia, gari hii imenipita mahala na mimi nimeiona, lakini trafiki wa kawaida walikuwa waioni, kwa sababu ndani ya gari hii kuna kiumbe sio wa kawaida, yani ni mwenzetu. Kwa hivyo kila mtakapoiona gari hii inawezekana imebeba kitu tunachokifuatilia. Naam, Sanura sambamba na Shukairia wakafika zao bichi, Coco Beach. Shukairia akamwambia Sanura, twende tukaogelee tafadhali. Sanura akamwambia, mimi naogopa maji sana, kikweli toka nilivyokuwa mdogo naiogopa bahari, siwezi kuogelea. Ndipo Shukairia akamwambia, hebu twende huku, akamshika mkono. Sasa wakati anamshika mkono, Shukairia yeye anatembea juu ya maji, lakini Sanura maji yanakuja ya magoti, yanakuja ya kifua, yanakuja mpaka Sanura akazama chini. Alipozama naye Shukairia akazama chini. Shukairia akampeleka Sanura katika mji wa majini ulioko baharini. Wakawa wanatembea wanakwenda sehemu huku na kule. Kwa bahati mbaya wakawa wameingia katika ngome fulani ya majini wa baharini ambao wanaitwa Swamswam. Majini hawa Swamswam ni majini ambao hawataki kabisa urafiki na binadamu, na ukisikia meli zimezama, si watu wamepotea baharini, hawa majini aina ya Swamswam ndio ambao wanawazuia binadamu wanapofika kule, na aidha wanawatumisha au wanawala nyama. Hawa majini wanapenda sana hivyo. Sasa Shukairia alivyoingia mle hawakuwa na shida naye, wamejua tu huyu ni jini katoka kwenye ulimwengu wa kidunia kaamua kuja kutembea. Shughuli ikawa kwa Sanura, kwa sababu Sanura ni binadamu. Ghafla wakawa wamemzunguka pale. Baada ya kumzunguka wakajikuta wako matatani. Shukairia kila akiwaomba akiwaambia, jamani, naomba mniache nirudi. Wakamwambia, wewe una mamlaka ya kurudi, lakini huyu ngurumbili umetuletea hapa, tunashukuru, huyu hawezi kutoka hapa. Shukairia alichanganyikiwa kwelikweli. Kila alichokuwa kikifanya wale jamaa wakamkamata, wakawapeleka katika gereza maalum sambamba na Sanura akiwa kule. Shukairia akafungwa gereza lake na Sanura akafungwa gereza lake. Mkuu wa wale maswamswam ambaye jina lake ni Zura Binta ndiye mkuu wa gereza, ndio mkuu wa wale maswamswam walioko pale pale Coco Beach pale. Ukifika, ukishaingia ndani, ukishaingia chini ya bahari kabisa, maeneo opposite na sehemu ile ambayo kuna officers mess ya polisi, hapa katikati hapa sehemu wanaita Aslay Miogo, kwa juu hivi kidogo ndo kuna nyumba na kuna eneo ambalo majini wanaishi, na watu wengi wakienda pale huwa wanapotelea maeneo yale. Kwa wale wavuvi wanaokwenda mabaharini wajitahadhari sana maeneo haya, kuna hizo nyumba za watu wanaitwa Swamswam na wakiongozwa na huyu anaitwa Zura Binta. Zura Binta akaja akamfungulia Shukairia pamoja na Sanura, akawaambia leo nina mazungumzo na nyinyi. Akawaita katika kabineti yake na mazungumzo yakawa hivi. Zura Binta akasema, mabinti, mimi naitwa Zura Binta, ni kiongozi katika mji huu. Hapa mpo bahari ya chini kabisa ya saba, panaitwa Swamswam, na mimi ndio kiongozi wa hapa. Nyinyi je, mnatokea wapi? Shukairia akasema, mimi naitwa Shukairia binti wa Ahdali, tunaishi Bagamoyo. Zura Binta akasema, Ahdali, Ahdali ni nani? Shukairia akasema, Ahdali ni baba yangu ambaye ni mwenye ufalme wa kijini katika nchi kavu sambamba na Ngurumbili. Tunapatikana Bagamoyo na ni wafalme pia katika ngome za Subiani zinazoishi duniani. Vipi, unasemaje? Zura Binta akasema, vizuri sana, niambie sababu ya ziara yenu kuja huku. Shukairia akasema, ni kuja kutembea tu, nimemleta huyu Ngurumbili aje kuona maisha na mazingira ya huku. Swamswam akasema, hivi si unajua kwamba kwetu sisi haturuhusu Ngurumbili kuja kutuchunguza na kutuona, na ikitokezea Ngurumbili ametuona, huyo ni kitoweo chetu, unalijua hilo? Shukairia akasema, hapana, mimi nilikuwa sijui na sikujua kama nitaibukia katika ngome yenu. Nilikuwa najua nitamuonyesha vitu vingine tu, majini wadogo wadogo walioko baharini. Sikutegemea kama ningemuonyesha nyinyi hapa. Kwa naomba unisamehe kwa kosa hili.
Zura binti akasema, nitakusamehe ila kwa sharti. Shukairi akasema, sharti gani? Zura binti akasema, huyu Ngurumbili awe ni kitoweo chetu na wewe ubaki kuwa mtumishi wetu hapa, hakuna kurudi duniani. Hilo ukilifanya nitakusamehe. Shukairi akasema, itakuwa iwezekani kwa sababu huyu binti mimi nimekabidhiwa, nikae naye tu, ni mimi tu ndo nimeamua kuja kutembea naye huku, kwa hivyo itakuwa iwezekani. Zura binti akasema, una habari kwamba huko duniani nje ya bahari hii kuna askari wengi sana wamezingira nje ya bahari wanakusubiri. Unajua yule uliokutana naye leo akakusimamisha, alivaa nguo za kipolisi za kibinadamu, unamjua? Shukairi akasema, alinieleza kwamba yeye ni nani. Zura binti akamwambia, sasa wanakusubiri, ukikaa humu ndani ni hatari, ukitoka nje ni hatari. Nini kitafanyika unadhani? Shukairi akasema, hao wa nje kwangu ni wadogo sana, naweza nikamalizana nao, kwa sababu kwanza wapo kwenye himaya yangu pia na kwenye anga zangu, ila nyinyi hapa ndo nawaomba msamaha wenu, kwa sababu nimeingia kwenye ngome yenu bila ruhusa yenu. Hao wa nje hawanisumbui, naweza kupambana nao. Zura binti akamwambia, basi msamaha wangu umeupata, lakini kama nilivyokuelekeza, kama huwezi kufanya hilo hakuna msamaha hapa, vinginevyo mtauawa wote. Shukairi akasema, sasa mkuu, mimi ninavyojaribu kukuomba na kukubembeleza usione ni mpumbavu. Unajua nikifanya mawasiliano hapa nchi kavu, jeshi litakalokujia hapa hutoweza kujiokoa. Baba yangu namjua vizuri. Zura binti akasema, aha, kwa umekuwa jeuri. Haya, wakamateni hao, warudisheni gerezani. Shukairia na Sanura wakawa wamerudishwa gerezani. Naam, kwa upande wa kina Hasnani, Bi Hasnani, Hanjar pamoja na Abrash wapo katika ulimwengu wao. Abrash alikwenda mahakamani kwa kina Kindias na kuipeleka kesi kwa mara nyingine. Kindiasi aliisikiliza kesi na kuamuru kwamba anatakiwa bwana Abrash aachane na habari za kuwa na nguru mbili kwa ajili ya kumtawalisha mamlaka yake. Lakini katika suala la Tarik kuwa ni mtawala, Abrash akaambiwa kwamba wewe ndo mwenye majukumu ya kusema nani atawale, kwa sababu kisheria utawala utakiwa uwe wako. Kwa hivyo wewe ndo mwenye majukumu ya kuleta jina la nani atatawala katika ngome hizi za kijini. Kwa sisi tutamfahamisha baba yako bwana Zainu pamoja na Bi Hasnani kwamba nani anatakiwa kutawala. Hiko ndo kitu ambacho sisi tutakifanya. Kesi imefungwa hapo. Abrash alirudi kwa Bi Hasnani na kumwambia majibu aliyoyapata kwa kina Kindiasi kuhusiana na kesi yao ambayo inahusiana na mambo ya utawala. Ndipo Bi Hasnani akasema, haiwezekani, sio kweli. Kwa nini wahukumu namna hiyo? Hawajui ninachokisema. Nitaenda kuwaeleza kila kitu na kuwaweka wazi. Kwanza uongozi ni wa baba yako Zainu. Zainu ndo mwenye kauli ya kusema nani atawale na sio wewe. Haiwezekani. Nakata rufaa. Bi Hasnan alitoka pamoja na mzee Zainu moja kwa moja wakaelekea mpaka kwa kina Kindiasi kwa ajili ya kwenda kukata rufaa. Kindiasi akamsikiza Bi Hasnan. Mzee Zainu akasema, Bwana Kindiasi, ukweli ni kwamba sisi ndo tunajua historia ya familia yetu. Kuna machafuko makubwa sana yalitokea hapa katikati kwa ajili ya mimi kutafuta nani awe mtawala wa uongozi, na ndio maana nikaleta wazo kwamba atafutwe mtu mwenye mtoto ambaye atakuwa na nguru mbili, sifa za binadamu na za ujini, ili tuweze kutawala ngome zote. Lengo letu sisi ni kuitawala dunia. Tusisahau kwamba tuko hapa tuna malengo ya kutawala dunia. Tunataka wanadamu nguru mbili wote watuheshimu na wawe chini yetu. Ndio malengo yetu haya, kutekeleza miadi na ahadi za baba yetu. Lakini naona sasa tunapokwendea tunaanza kupangiwa mamlaka na watoto wadogo. Abrash ni mtoto wangu na mimi ndio mwenye majukumu ya kusema nani awe mtawala. Kindiasi akamuuliza, sawa mzee Zainu, kwa hiyo wewe umepanga nani awe mtawala? Bi Hasnani akadakia akasema, Tarik. Tarik ni mtoto wa mwanangu Abrash. Tarik ndo atakuwa mtawala. Kindiasi akamuuliza, Ni kwa nini unataka Tarik ndo awe mtawala? Hasnani akasema, ndiyo, nataka Tarik awe mtawala kwa sababu kuu moja tu. Mama yake alionewa, aliuawa kidhalimu, na aliyemuua, aliyosababisha kufa ni mke wa mtoto wangu aliye naye sasa ambaye anaitwa Hanshar. Kwa ikitokezea huyu bwana mkubwa akatawala, yani bwana Abrash akipewa utawala, navyozijua akili za mke wake Hanshar, Hanshar hana nia nzuri na ukoo wetu. Tukumbuke Hanshar sio katika majini wema, sio katika viumbe wema. Hanshar yuko pale kwa kazi maalum. Kindiasi akamwambia, Bi Hasnani, mbona unaleta shutuma kubwa sana za mkwe wako ambazo tukikwambia uzithibitishe sidhani kama utaweza kufanya hivyo. Kwa nini unaamini kwamba Hanshar hana nia nzuri na ngome zetu? Kwa nini unaamini hivyo? Hasnani akasema, ndiyo, naamini kwa sababu yeye ndiye alikuwa chanzo cha kuuawa kwa mke wake wa kwanza wa bwana Abrash ambaye ni Sadania. Sasa katika hichi kikao bwana Abrash naye alikuwepo, na ukumbuke Abrash hajui chochote kuhusiana na kifo cha mke wake Sadania wa kwanza. Yeye anajua tu Sadania alikuwa ni muasi, kwa hiyo akahukumiwa kuuawa. Lakini sasa na anajua kabisa aliyemhukumu kuuawa Sadania ni huyu Hasnani ambaye ni mama yake. Sasa leo Hasnani anafunguka, anasema sababu ya kifo cha Sadania kilisababishwa na Hanshar, kitu ambacho bwana Abrash kilimshangaza sana. Akasema, mama, umechanganyikiwa. Hanshar kasababishaje kifo cha Sadania wakati wewe mwenyewe ndio ulioniambia kwamba Sadania alikuwa ni mkorofi na Sadania yuko hapa kwa ajili ya kulipiza kisasi, na wewe ndo ukafanya mipango Sadania akauawa. Leo kwa nini unamsingizia Hanshar? Unaona umeshindwa hoja. Kindiasi akasema, Bi Hasnan, unaweza kutueleza kidogo jinsi ilivyokuwa mpaka tumtie hatiani Sadania na tusimruhusu Hanshar na Abrash kuwa ndio viongozi? Hasnani akasema, naweza kukueleza mkuu. Ndipo Kindiasi akamwambia, haya, tuelezee sasa ili kuwaje. Tuondoke huku turudi upande wa Sariu. Sariu alipomaliza majukumu yake, amempeleka yule mtoto wa kijini katika nyumba ya familia fulani. Kwa bahati mbaya, yule mama ambaye kwamba alikuwa amemuoa, alikuwa anajifungua kwenye hospitali, alikuwa hana mume, kwa maana alikuwa tu amepata mimba nje ya ndoa, na yule mwanaume wake alikuwa amemtelekeza na kumwambia haitambui ile mimba. Kwa hiyo mama huyu, dada huyu, akawa yule mtoto anamlea peke yake na amepanga chumba chake. Ndipo Sariu alimfuatilia mpaka akajua sehemu ambayo mama alipokuwa anaishi. Alikuwa anaishi Tabata Mawenzi, ndiko ambapo mahala huyu mama alipokuwa anaishi. Siku moja katika kupita pita kwake, mama yuko na mtoto wake, mwezi mmoja umepita sasa, anakwenda zake kliniki kwa ajili ya kwenda kumpeleka mtoto. Ndipo njiani akakutana na mwanaume. Yule mwanaume alikuwa na gari, akamsalimia na kumwambia, dada, unakwenda wapi na mtoto huyu saizi? Akasema, nakwenda zangu hapo hospitali kidogo. Maana alishuka kituo cha Rozana alafu akawa anatembea kwa mguu mpaka afike pale Amana. Kwa hiyo yule mwanaume akamwambia, naweza kukusogeza kidogo mama, maanake jua kali na mtoto utamuumiza. Akasema hamna shida, hamna shida. Ndipo akapanda. Kumbe huyu aliyempakia kwenye gari alikuwa ni Sariu, ndiye ambaye amempakia huyu mama. Akampeleka mpaka kliniki, akamwambia, naweza kukusubiri? Akasema, kaka yangu, maanake hapa kuna foleni. Akaambia, kuna foleni eh? Wewe ni mtu wangapi? Akasema, nimekuta foleni hapa ni kubwa. Sariu akamwambia, kikawaida hospitali zenu hizi kwamba mwanamke akienda na mume wake basi huwa anafanyiwa haraka katika huduma. Hebu nipe mtoto nimbebe mimi, pengine tutafanyiwa haraka na utarudi mapema. Yule binti akamwambia, sawa, hamna shida, asante. Ndipo Sariu akamchukua yule mtoto Akazunguka naye tu kwa sababu anajua huyu hana haja ya vipimo vyovyote vile. Akazunguka naye pale, akaambia nisubiri hapa, nitaingia sehemu zote. Kisha akatoka akamwambia tayari madaktari washampima, kilo zake ziko vizuri na kila kitu chake kiko sawa. Sasa tunaweza tukarudi nyumbani. Yule msichana akamwambia asante, basi mimi nakwenda kupanda daladala hapo. Sariu akamwambia hapana, naweza kukupeleka tu mpaka nyumbani. Yule msichana akasema, kaka, kwa nini umeamua kunisaidia hivyo? Hebu niambie wewe ni nani? Sariu akamwambia hapana, mimi ni mtu mwema tu ambaye nimekuona unapata tabu na huyu mtoto, nikawa nije nikusaidie. Kwa hiyo usiwe na shaka, mimi nitakupeleka mpaka nyumbani. Ndipo Sariu akampeleka mpaka nyumbani kwake, mpaka chumbani kwake yule mama. Kisha Sariu akamwambia sawa, mimi naondoka na hii ni business card yangu. Ikiwa utapata tatizo lolote na huyu mtoto au wewe mwenyewe, unaweza tu kunipigia simu. Yule dada akachukua zile namba za simu akamwambia asante, nashukuru. Baada ya Sariu kuondoka, yule dada akampigia simu rafiki yake mmoja, ambaye rafiki yake ni nani? Ni ndugu yake Sanura ambaye anaitwa Rabia. Akamwambia, shoga, leo nina mambo yametokezea. Mambo gani? Akamwambia, njoo nyumbani kwangu nikupe ubuyu, nimepata bonge la bwana hilo. Ndipo Rabia alifunga safari na kwenda kwa shoga yake. Akamwambia, hey, vipi kwanza, vipi umejifungua salama na nini? Baada ya kusalimiana, kisha akamwambia, rafiki yangu, nimepata mwanaume huyo hatari, naambia kanipeleka mpaka kliniki, kanichukua na gari lake, kanihudumia, na hapa kaniachia na pesa, kaniachia na namba za simu, sijui anataka nini yule mwanaume. Rabia akamwambia, ukisikia zara la mentali ndo hilo ndugu yangu, huyo sio wa kumwacha. Nini kiliendelea? Mpenzi mfuatiliaji, usikose katika sehemu ijayo ili tuone kitu gani ambacho kinaendelea katika kisa chetu hiki. Na kushukuru wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV, asante kwa hilo. Lakini wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali subscribe ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi kupitia hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Wale wanaotaka mawasiliano na sisi, namba zetu za simu ni 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Niwaambie ahsantum wa jazakumullahu khaira.